Vizuri kabisa, watu wa mlima ni watu wanachezea kabila zingine akili. Saa hii Uhuru Kenyatta yeye ndo alikuwa akisema ati Rigathi Gachagua ametuma magun wameenda wameiba makondoo kwa shamba yake. Is the same same Uhuru Kenyatta saa hii sasa amesimama kwa macho za Wakenya akiongea kwa lugha ya Kikikuyu na kusema mwenye atatukana mtu asitukane Rigathi Gachagua. Ninawauliza nyinyi viongozi wa Western, kina Natembeya, mnatukanana na kina Mudavadi, mkigawanyika hamchekelewi ama mchekelewi? Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, hii mchezo ya kuchezeana ifike mwisho. Uhuru Kenyatta tu huyu mmoja huyu, sisi tunapiga magoti tukimwombea mpaka magoti zetu zinaparara. Yeye ndo anakuja kwenda kutuuzia Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua kwetu sisi ni kama kwenda kuuza nyama ya nguruwe Uarabuni na itanunuliwa. Hatuwezi nunua Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua ni mtu mwingine mkabila, mbinafsi. Ukiangalia hii opposition yao, Rigathi Gachagua amechukua 50%. Hawa wengine wanachukua ngapi? Natembeya anapatiwa 15%. Ukiangalia Eugene Wamalwa anapatiwa 15%. Ukiangalia Matiang'i anapatiwa 15%. Rigathi Gachagua amebeba 50% yote. Yaani, kwani watu wa mlima, bila watu wa mlima hatuwezi produce president? Kwa hivyo tunataka tuseme hivi, hii mchezo ya kuchezeana hatutaki, tumekataa. Na sasa hii mimi naambia hizi makabila zingine zote lazima tufunguke macho wakati kama huu. Tumeshaonyeshwa na watu wa mlima, na Uhuru Kenyatta amesema vizuri sana. Mimi niliwaambia msichague huyu jamaa, mkakuja mkamchagua tena. Msipofuata ushauri wangu saa hii mtakuja kulia baadaye. Inamaanisha nini? Inamaanisha hizi kabila zingine zimelaliwa, zimekaliwa, tunatumika njia sisi, hizi makabila zingine zinatumika njia ya kutoa Ruto, wameshindwa kumtoa wenyewe. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, hatutakubali kudanganywa, hatutakubali, tumekataa kitu kama hiyo zaidi, maana ni jambo la uchungu sana. Sisi saa hii, mimi kama Heart of the Lion, na ninajua vizuri zaidi, Raila Amolo Odinga wakati amelala hapa alituacha ndani ya broad base, lakini saa hii ukiangalia sasa watu wa mlima, nimeona Njuri Ncheke wameenda Bondo, nimeona sijui kina nani wako pale, mnaenda kujiosha kwa sababu mnajua maovu mliongea kwa Raila Amolo Odinga. Mtu wa mlima amenyima Raila Amolo Odinga ushindi mara ngapi? Raila Amolo Odinga walikuwa wanamuita mara yeye ni kehe, mara wanamuita Mogoroki. Saa hii sasa yeye ndo amekuwa mtakatifu. Tunasema hivi, tutasimama na msimamo, na sisi tunasema hata muurudi Bondo mara mia, mara mia, mara elfu, msimamo wetu ni ule ule, ni ule ule. Kuja kuturia Rigathi Gachagua utakubali. Rigathi Gachagua kama ni ndume, mbona hajawahi kanyaga huko, anatumananga? Ingekuwa yeye ni mwanaume angeenda, lakini yeye ni mwanaume jike, yeye bado ako tu hapa hapa Central. Ndio kwa maana tunasema hivi, hatutakubali kuchezewa sisi, tumekataa hiyo, tumekataa. Mada ingine ni hii, nimesikia wanasema hapa ati sijui Raila alisema. Wacha niwaambie ndugu yangu, sisi tunajua sifa ni ya mfu, aliye hai ana sifa. Sasa hii Raila juu alikufa, sasa ndo anapatiwa sifa nyingi. Sifa zinaendelea na bado zitapeanwa mpaka na maadui watazidi kusema Raila alikuwa mzuri, Raila sijui alikuwa hivi. Na Raila alikuwa hai, walikuwa wanamuita majina na majina. Sasa hivi wacha niseme hivi, ile kitu si tunajua wale watu waliachwa kwa serikali na wale watu tunajua wenye walikuwa wanatembea na Raila, na tunajua vizuri kabisa wakati Raila Amolo Odinga amekufa, haijalishi mtu mwenye ni MP, governor, senator, women rep, as long as wewe uliingia pale, wewe uliingia kama kufanyia watu kazi, haukuingia ati kwa sababu Raila amekuweka hapo. Na yule mwenye yuko saa hii, mimi nataka niwaulize wenye saa hii mko mnaongea hivi, what about tukienda election arudi, mtasema Raila ndo amemshika? Baba, wacha nikwambie, uongozi unatoka kwa Mungu, tuache kudanganyana. Uongozi unatoka kwa Mungu. Hata we unaweza simama saa hii bila Raila na bado utakuwa MP ama governor.
So kwa hivyo tuseme uongozi unatoka kwa Mungu. Tuache kudanganya watu hapa ati kwa sababu Raila alikuwa ndo alikuwa anawasaidia.
Bana, huyu jamaa ako na mishipa.
Bro, uongozi inatoka kwa Mungu. Na kama Mungu ameshakuwekelea mkono uongozi, utakuwa kiongozi. Na kama hajakuwekelea utakuwa. So kwa hivyo tuache kudanganya hapa, tuache kuharibia sijui kina Junet jina, tuache kuharibia kina Gladys Wanga jina, Nyawang'aya. Mama ule ni Iron Lady. Iron Lady. Iron Lady. Nyawang'aya. Mama Gladys Wanga, sauti ya simba, akiongea tu hivi unapata kunaanza kutetemeka. Na mimi nawaambia hivi, huyo mama mumuangalie vizuri.
Unasemaje?
Mumuangalie huyo mama vizuri. Vile anakuja, hao wenye wanapayuka payuka watakuja kujua Nyawang'aya ni nani.
Enda basi kwa nyumba, nikimaliza nitakuja nikuchukue tuende.
Ule ni mama. Na muangalie hii kiti hii ya ODM hii.
Haina shida, kuna mtu mwenye kuna mgeni mwenye amekuja hapa na sisi ndio tuko na yeye.
Hii kiti ya ODM hii ndio itaonyesha Nyawang'aya ni nani. Kwa hivyo tuseme hivi, tuache kutukana viongozi wengine kwa sababu wamenyamaza.
So akishaenda siwezi mwacha, akishaenda ndio tunaenda.
Viongozi wengine kwa sababu wamenyamaza kama kina Gladys Wanga. Muache kutukana kina Gladys Wanga. Mimi navulia mama Gladys Wanga kofia. Na nasema mama Gladys Wanga, wanyoroshe, wanyoroshe.
Umesikia?
Wewe ni mwanamke tosha, wewe ni mama tosha, na tuko nyuma yako, na tutasimama na wewe, na tutang'ang'ana. Kama ni ngumi ni ngumi, kama ni maneno tunajua, kama ni vitisho tunaelewa. Mama Nyawang'aya, tuko nyuma yako, Heart of the Lion.
Hello, umesikia chenye nimekwambia?